Ni katika jiji la Mwanza ambapo maonyesho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika. Katika viwanja vya Rock City Mall yenye kauli mbiu elimu ya fedha kwa maendeleo ya watu. Jina langu ni Consolata Msungu. Nitakujuza yote yanayoendelea katika maonyesho haya. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Inaitwa Rashidi Shabani Mrutu, Manager Corporate Services, Bodi ya Bima ya Amana ama kwa Kiingereza Deposit Insurance Board. Bodi hii imeanzishwa na sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, kazi yake kubwa ikiwa ni kuwalinda wenye amana dhidi ya majanga yatokanayo na benki kuanguka ama kufilisika. Bodi hii ina manage mfuko unaoitwa Deposit Insurance Board Fund ambao kazi yake ni kukusanya michango ya wanachama ambayo ni mabenki na taasisi za fedha, na michango hii huwa tunaiwekeza kwenye dhamana za serikali, na fedha hizo zinatumika pindi benki itakapoanguka. Kwa hiyo kwa kifupi, tuna kazi mbili: kazi ya bima, kukinga wenye amana wadogo wadogo dhidi ya majanga kuanguka, na kiwango chetu ni hadi milioni 1.5 kwa akaunti kwa sasa hivi. Sheria inafanyiwa marejeo kwa ajili ya kukiongeza. Sio nia yetu kwamba benki ianguke, lakini pale itakapoanguka na Benki Kuu kuridhika kwamba benki imeanguka na ikaiteua Bodi ya Bima ya Amana kuwa mfilisi, kazi yetu ya kwanza ni kulipa fidia ya bima ya amana. Baada ya hapo, tunaendelea na kazi ya pili ambayo ni ufilisi. Tunafilisi kwa kukusanya madeni, kuuza mali za benki iliyofilisika na vile vile kuuza madeni ya wadaiwa, kwa sababu kuna benki ziko tayari kununua madeni. Tukizikusanya kwa pamoja, tunaanza kulipa wenye amana zaidi ya milioni 1.5 na creditors wengine, wadai wengine, na tunafuata sheria hiyo hiyo ambayo ina sequence ya priority ya claims. Mpaka sasa hivi tunafilisi benki 9 ambazo zilikuwa zimeshaanguka. Benki ya kwanza inaitwa Greenland Bank Tanzania Limited, ilianguka mwaka 2000. Tumelipa wateja wake na tunaendelea na ufilisi, karibu tunafunga ufilisi. Benki ya pili inaitwa Delphis Tanzania Limited, nayo ilianguka mwaka 2003. Tumelipa wateja wake baadhi na tunaendelea na ufilisi, karibu tunafunga ufilisi. Kwa nini wateja baadhi? Kwa sababu sehemu kubwa ya wateja na mali ilinunuliwa na benki ambayo inaitwa FBME Bank Limited ambayo nayo iko chini ya ufilisi, tunaifilisi. Hii tumeanza kuifilisi mwaka 2017 na tunaendelea na ufilisi. Lakini hii ina matatizo makubwa kwa sababu ni international bank. Ina tawi kubwa nchini Cyprus. Kwa hiyo tulivyoteuliwa kuwa wafilisi, tumelitaka tawi lile wakishirikiana na Benki Kuu ya Cyprus kuleta mali na madeni ya tawi lile ili tuweze kuendelea na ufilisi. Wamekataa. Tumechukua hatua, tumeenda mahakamani kule Cyprus tukiomba walazimishwe, lakini kuna tatizo la kisheria kwamba hatutambuliki kule. Kwa hiyo tumefile application mahakamani ya kutambuliwa ili tuweze kukusanya mali zilizoko Cyprus na duniani kwingineko. Bahati mbaya Cyprus nao wameenda mahakamani kutupinga, lakini vile vile wamebadilisha sheria ili tawi liwe linatambulika na ufilisi huo unafanyika kwa matawi ya benki za nje, na sisi tumewapinga vile vile. Ni baada ya hapo inaonekana wateja ndio wanaumia, Tumeanza mazungumzo na Benki Kuu ya Cyprus ili tufanye kitu kinachoitwa collaborative liquidation, ufilisi wa pamoja. Mazungumzo yanaendelea na sisi tumehusisha serikali. Kwa hiyo kuna timu ya serikali inasimamia swala hili. Timu hii ina wajumbe kutoka DIB, Deposit Insurance Board, Benki Kuu, Hazina, Foreign Affairs, Ikulu na mwanasheria mkuu wa serikali akishirikiana na wakili mkuu wa serikali. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea ya namna ya kufanya ufilisi wa tawi hilo. Zingine ni benki sita za wananchi zilianguka kwa pamoja. Kuna Njombe Community Bank inaitwa Njokoba, kuna Mbinga Community Bank inaitwa MCB, kuna Meru Community Bank, kuna Kagera Farmers Cooperative Bank, kuna Covenant Bank for Women Tanzania Limited na Efata Bank Limited. Hizi mbili za Dar es Salaam. Zote tunaendelea na ufilisi. Tumewalipa wateja hadi milioni 1.5. Zoezi la bima la kulipa linaendelea na tuko katika hatua ya ufilisi. Niseme kwamba tumefanikiwa kwa 100% kwa benki moja inaitwa Njokoba, Njombe Community Bank. Tumewalipa wateja wa bima na tumefanikiwa kulipa wateja wenye amana zaidi ya shilingi milioni 1.5 in full. Tumefanikiwa kuwalipa full kabisa na wananchi walishukuru, kaisifia Benki Kuu ya Tanzania, kaisifia DIB. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi la kulipa, kukusanya mali na kulipa kwenye hizi benki zingine. Tumefomu kitu kinaitwa Creditors Committee, Inspection Committee, kwamba wateja wana haki ya kuangalia vitabu vya ufilisi. Wateja wana haki kushiriki kwenye ufilisi. Wenye shares, wenye mali wana haki kisheria kuhoji vitabu vya ufilisi na kushiriki kwenye ufilisi. Kwa hiyo tumeunda kamati zao zinaitwa Creditors Inspection Committee. Kila tunapokusanya tunawaita, wanahakiki mahesabu na wanatoa idhini, tunaendelea kulipa. Kwa kifupi, hapo ndipo tulipo. Tunasema mweke pesa benki, tupo tunazikinga, na tumekuja kwenye maonyesho haya ili kuwaeleza wateja tupo, kuonyesha tupo, kueleza kazi zetu, mipaka yetu, faida ya deposit insurance na way forward. Kwa sasa hivi bado tuko ndani ya Benki Kuu kimuundo, kisheria ni taasisi inayojitegemea, lakini kimuundo tuko ndani ya Benki Kuu, tuko kwenye process ya kutaka kujitegemea. Kwa hiyo process hii inafanywa chini ya Wizara ya Fedha kwenye Banking Sector Development Policy. Kwa hiyo mjadala bado unaendelea kuweza kuifanya DIB hatimaye iwe na sheria yake pekee na iweze kujitegemea, na ni kwa maana ya kuweza kuwa ni taasisi ambayo inachangia vizuri kwenye financial stability, kwa sababu sisi ni mojawapo ya pillars za financial stability. Sisi ni members wa safety net, sisi Benki Kuu na Wizara ya Fedha, na vile vile tumesaini mkataba na other financial regulators. Kwa hiyo sisi ni member kwenye Financial Regulators Forum ya Tanzania. Kadhalika sisi ni member wa International Association of Deposit Insurers, ni chama cha hizi system za deposit insurance, iko Basel, Uswisi. Ni mwanachama hai, tunalipa ada na tuna benefit kule kupata mafunzo ya deposit insurance, kwa sababu hakuna shule duniani inayofundisha deposit insurance, lakini through experience na through umoja wetu huo wa Association of Deposit Insurers, basi tunapata elimu ya kuendesha mifumo hii ya bima za amana. Lakini vile vile ni member wa International Association Deposit Insurers katika kanda ya Afrika, inaitwa Africa Committee. Kwa hiyo tuko Both kwenye institution hiyo na kwenye exco yake, kamati tendaji yake, ambayo tunafanya kila mwaka annual general meeting na annual conferences, ambapo kuna kuwa na topic mbalimbali zinazofundishwa namna ya kuendesha mifumo hii chini ya IADI core principles. Kuna kanuni za kuendesha mifumo hii. Kwa hiyo tunatakiwa tuzijue kwa undani, tunatakiwa tuzielewe, tuwafundishe na wananchi, tuende pamoja na tuweze kuchangia kwenye financial stability ya nchi hii.